Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Wakati yuko katika sakaratul maut aliomba thuluthi mbili ausie, Mtume akamwambia la, akasema fashatru, basi ni nusu. Shatru maana yake nusu, na tadhar bimaana tatruk, innaka antadhara warathataka aghniyaa, hakika wewe kuwaacha warithi wako matajiri. Tadhar bimaana ya tatruk. Alatan maana yake ni alfuqara, masikini. Limo tamko la alatan katika hadithi hiyo, maana yake ni masikini. Wahidun ail, akiwa mmoja huitwa ail, na alatan yani wengi, jamu. Sema yatakafafuna nnasa, na aliposema pale kuliko kuwaacha alatan, kuwaacha hohehahe maskini, yatakafafuna nnasa, yatakafafuna nnasa yasalunahum ma fi akufihim, wanawaomba kilichomo katika mikono yao wawape. Yasaluna ya yatakafafuna nnasa bimaana yasalunahum, wanawaomba. Na aliposema Saad bin Abi Waqas, ukhallafu ba'da ashabi, nitaachwa mimi baada ya wenzangu kuondoka, yani anauliza autraku fi makkata, hivyo nitaachwa mimi hapa Makka, baada nsirafihim, baada ya wao kuondoka, anha, katika mji huo. Na Mtume alipomjibu akamwambia yantafiu bika, kwamba huenda ukaishi na watu wakanufaika kwako wewe. Hadha min ikhbarihi sallallahu alayhi wasallama, hii ilikuwa ni habari yake Mtume bilmughayibati, katika mambo ya ghaibu. Anambashiria Saadi kwamba ataishi sana, ugonjwa wake ule, ingawa yeye anahusia mali yake, anajidhani kwamba atakufa, basi Mtume anambashiria kwamba atapona, atanyanyuka pale na ataishi sana na watu watanufaika kwa ajili yake yeye. Na kwa hakika waqad fataha Sa'dun al-Iraq, ilikuwa kama hivyo, aliifungua Saad Iraqi. Fahatada ala yadayhi, wakaongoka juu ya mkono wake Saadi aqwamun, watu wengi, fantafa'u, na wakanufaika. Na wakati anaikomboa Saadi Iraqi ilikuwa ni zama za Saidina Umar bin Khattab, ndo amiri al-mu'minina. Ilivuma habari kwa amiri al-mu'minina kule Saidina Umar kwamba makafiri wanafikia idadi ya maalfu kwa maalfu, mamia ya maalfu, wanakwenda katika milango ya malaki, na Waislamu hawazidi isipokuwa 30,000. Akampelekea habari Saad bin Abi Waqqas, kama unasemaje, ni kuongeze jeshi angalau muwe sawa sawa kidogo, au mkaribie nusu yake. Saad akamwambia hapana, sirudi nyuma wala usiniongezee jeshi, niachie kama nilivyo. Nakumbuka maneno aloniambia Mtume nilipokuwa ninaumwa sana pale Maka. Maneno yale yalikuwa ni bishara, na Mtume alimtamkia waziwazi, utaifungua Saad bin Abi Waqqas Iraki kwa mikono yako. Akasema nadhani ahadi ya Mtume hii itakuwa ni leo, labda nakwenda amdhi, nakwenda mimi bibarakatillahi, kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na naam, Saad akaiteka na kikosi cha watu 30,000, mamia ya maelfu ya makafiri waliserenda upande wake. Basi anasema fahtada ala yadayhi aqwamun fantafa'u wa qutila ala yadayhi, wakauawa mbele yake Saadi kufaru, makafiri wengi, fakhasiru, wakaangamia, kama Mtume alimwambia huenda ukaishi, wakanufaika watu, wayudharra bika akharuna, na wengine wakadhuriwa. Na ni kweli ilikuwa hivyo, wako walionufaika na wako waliodhurika vile vile. Pia Mtume katika hadithi hii katumia tamko amdhi li ashabi hijratahu, bimaana atmim, wakamilishie masahaba wangu hijra yao. Amdhi bimaana atmim, wakamilishie. Na albaisu man ishtaddat hajatuhu, albais ni yule ambaye imezidi mno haja yake, washtadda huznuhu, na ikazidi mno huzuni yake. Wa munasabati dhikri hadha inda Sa'd, na mnasaba wa kuyataja haya mbele ya Sa'd ibn Abi Waqas, Tatyibun qalbuhu, alikuwa anauburudisha moyo wake, biqubuli hijratihi, kwa kumpa tamaa kwamba hijra yake imekubaliwa, wa itmamiha, na kwamba imekamilika. Halafu katika hadithi yetu hii kuna maneno lakinna albaisu Sa'd ibn Khawla, lakini mwenye hali mbaya zaidi ni Sa'd ibn Khawla. Yarithi lahu sallallahu alayhi wasallama, anamuonea huzuni sana mtume mtu huyu, in mata bimakka, iwapo anakufia Makka. Maneno haya mudarrajun min kalami rawi, haya ni maneno ambayo ni kutokana na maneno ya msimuliaji wa hadithi, ni maneno yaliyoingilia kati kutokana na msimuliaji wa hadithi. Wa Sa'dun hadha, na Saadi huyu wa pili huyu, qila ni Saadi mwingine huyu, panasemwa aslama walam yuhajir, yeye alisilimu hakuhajir min Makka. Fakana bu'suhu, basi ikawa kukata tamaa kwake na masikitiko yake, min adami hijrati, kwa sababu yeye alikuwa hakuwahi kuhajiri kwenda Maka. Sasa yuko pale anaumwa, anajiona kama kwamba kana hasara hivi. Waqila, na wengine wanasema hajara, alihajiri yeye, wa shahida Badran, na akashuhudia vita vya Badri vile vile. Thumma nsarafa ila Makka, kisha akarejea Maka, wa mata biha, akafia pale Maka. Fayakunu busuhu, ikawa masikitiko yake, lisuquti hijratuhu, ni kwa ajili ya kuanguka ile hijra yake, liannahu rajaa ila Makka, kwa sababu yeye alijiona kwamba karejea Maka akidhani kwamba hijra yake ndio ishapotea. Wa mata biha, na akafia pale Maka. Waqila, na inasemekana vile vile hajara ila alhabasha, alihajir tokea hijra ya mwanzo Habash, hijra ya thani, hijra mara pili. Wa shahida Badran, na akashuhudia vita vya Badri, wa ghairiha, na vinginevyo. Watuwafia bimakkata, na Saadi huyu tunamzungumza hapa alikufa Makka fi hijjatil wadai, katika hija ya kuaga. Si yule Saadi bin Abi Waqqas, yule aliishi mpaka katika zama za Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab. Afada alhadith, hadithi hii mwisho inafidisha kwamba yajuzu dhikri almarad, inajuzu kabisa kutaja ugonjwa ligharadhin sahihin, kwa faida iliyokuwa sahihi, lakini sio kutaja ugonjwa kwa masikitiko. Ah, mimi niko hapa mwaka ngapi bwana? Nasikitika, siwezi kufanya mambo yangu na hivi na hivi. Kutaja ugonjwa kwa masikitiko kama hayo hayafai. La, kama unayataja mambo haya, sada namtajia Mtume, hali yangu ndo kama hii, na mimi nina mtoto mmoja tu, mali yangu sasa nataka niitie katika dini ya Mwenyezi Mungu thuluthi mbili. Anayataja maradhi yake kwa lengo lilokuwa sahihi, sio lengo la masikitiko kama kaonewa sana pale na hivi na hivi, Mungu hamjali na hivi na hivi, kama yuko pale, kama kumsimulia, kama kumtaja vibaya Mwenyezi Mungu vile. La, hadithi inafidisha yajuzu dhikri almarad, inajuzu kutaja mauti ligharadhin sahihin, kwa faida iliyokuwa njema, min nahwi mudawatin, kwa mfano kwamba ataka dawa mtu apewe, au duai rajulin salihin, au ataka dua ya mtu aliyokuwa mwema muombee. Na pia hadithi inafidisha ibahatu jam'i almal, inajuzu muislam kukusanya mali min wajhin halali, katika njia ambazo ni halali. Wala yuaddu dhalika min alkanz, wala haihesabiwi hayo kwamba amelimbika mali hazina. Idha kana sahibuhu yuaddi haqqahu, madhal mwenye mali anatekeleza haki yake mali ile, kama alivyokuwa Sa'd bin Abi Waqqas. Ikija zaka anatoa, sadaka anapeleka, dini ya Mwenyezi Mungu anatumia, hafanyi israfu, hafanyi fujo, hendi kwenye madhambi, hakatazwi muislamu kumiliki mali. Pia hadithi hii inafundisha vile vile Saad alikuwa milionea kwa wakati huo, kafika katika hali ya maradhi yake, anamwambia Mtume, mimi na mali nyingi na hali yangu kama hii sasa hivi, niruhusu. Lengo lake ni Mwenyezi Mungu tu mali ile kusanya, niruhusu mali yangu niipeleke fi sabilillahi thuluthaini, thuluthi mbili. Mtume anaambia hapana, ruksa hiyo. Huwezi kuhusia mali yako katika hali unayo sasa sakaratul mauti, huwezi kuhusia thuluthi mbili. Ama katika uhai wako ulipokuwa unakwenda na kurudi, unaweza ukaitumia mali yako fi sabilillahi yote, na isiambiwe kwamba wewe ufanya israfu ndani yake yote. Hakuna kufanya israfu katika kutumia mali fi sabilillahi. Lakini katika kuhusia mali wakati sakaratul maut, hawezi mtu kuhusia mali zaidi ya thuluthi moja abadan.
Akihusia pale ausie thuluthi moja tu, na thuluthi ni nyingi vile vile, bora ateremke chini kuliko thuluthi. Halafu anasema ikiwa mtu atekeleza haki hiyo halaumiwi, kama kwa mfano sadaka. Halafu anasema as-sadaqatu au alwasiya, kuhusu kutoa sadaka au wasia, fi maradhi mautin, kuhusu ugonjwa mtu ambao ndo anaona atakufia pale, sadaka ya wakati ule na wasia wakati ule, la yajuzu bi akthar min athuluthi, haufai kufanywa kwa zaidi ya thuluthi moja, illa biijazati alwarathati, isipokuwa kwa kujuzisha wenyewe warithi wakubali hivyo. Sheti wakubali warithi kwamba naam, mzee wetu tumekubali, peleka fi sabilillah. Wakikubali wenyewe basi, lakini kama hajakubali huwezi kurudia hivyo. Halafu hadithi inafidisha yuthabu linsanu ala amalihi biniyatihi, analipwa mwanadamu amali yake kwa sababu yale mawazo yake, nia yake alionayo moyoni. Walinfaqu ala aliyali, na kutumia mtu mali yake kwa watoto, fihi ajrun, ndani yake mna ujira mkubwa. Idha qasada alinsanu bihi wajha Allah ta'ala, pindi atapokusudia mwanadamu kwamba anakusudia kupata radha Mwenyezi Mungu mtukufu ndani yake. Tunaingia hadithi ya saba sasa katika mlango wa ikhlas wa ihdari nia. Hadithi ya saba inasema wa an Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr, na kutokana na Abi Huraira. Abi Huraira si jina lake, amepewa lakabu tu hiyo kwa sababu alikuwa akifuga paka sana. Mtume akamuita Abu Huraira, baba mpaka, lakini jina lake alikuwa ni Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yandhuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, haangalii kwenye viwiliwili vyenu wala kwenye sura zenu, namna mlivyo, mnapendeza, mnene, mwembamba na hivi handsome sana au kakaa vibaya, haangalii Mwenyezi Mungu. Wote Mwenyezi Mungu viumbe kwamba mwenyewe. Walakin yandhuru ila qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye nyoyo zenu, kuna mawazo gani, kuna nia gani. Tenda ukitendacho, lakini nia tu ndo Mwenyezi Mungu anahitaji. Umekusudia nini? Haidhuru umechangamka sana, una nguvu sana, unaoyafanya wewe wengine hayawezi nguvu zako, lakini Mwenyezi Mungu anatizama kwenye nia, kuna mawazo gani, kuna makusudio gani. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Muslim. Lugha ya hadithi, Mwenyezi Mungu aliposema la yanzur ila ajsamikum, ay la yuthibukum alaiha, maana yake hakulipeni juu yake. Wa dalilu dhalika kauluhu ta'ala, na dalili hayo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, si mali zenu wala watoto wenu kwamba ni vitu ambavyo vitakukurubisheni kwetu sisi kwa mkurubisho. Illa man amana, isipokuwa aliyeamini, wa amila salihan, na akafanya mambo mema, yani nia yake, kama ilivyokuja aya hiyo kwenye sura Sabain kwenye aya nambari 37. Na faida ya hadithi hii, al-ithabatu ala al-a'mali, kulipwa mtu thawabu juu ya vitendo, takunu biman aqada alayhi alqalb, inakuwa kutokana na yale ambayo amefungika mtu kwenye moyo wake, min al-ikhlasi, katika ukweli wa moyo, wa sidqi nia, na nia iliyokuwa nzuri. Halafu pia al-i'tina'u bihali alqalbi wa tashihi maqasiduhu wa tathiruhu min kulli wasfin madhmumin yamkutuhu Allah ta'ala, yani mtu ajitahidi kuutakasa moyo wake, kuusafisha moyo wake na makusudio yake, kuusafisha na mambo yote ambayo yanalaumiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa nayo, kwani atamharibia mambo yake yote. Na pia hadithi inaonyesha ya kwamba lianna amali alqalb, kwa sababu kitendo cha moyo musahihun li a'mali shar'iyya, ndicho kitakachotengeneza ile amali ya sheria. Sheti kwanza moyoni itengenee, halafu ndo swala yako itakaa vizuri. Usishughulike na sheria kwanza kuzitengeneza kama moyo haujakaa vizuri. Swali kama raaitumuni usalli, kama mtume alivyoswali, kama anavyoona kuswali. Lakini kama kwenye moyo kumekaa vibaya, Pale kama kuna malengo ambapo watu wanione, watu wanisikie, basi swala ile hata kama umeiswali kama mtume inshallah haina maana. Sheti kwanza patengenee pale penye shina, pale penye asili ya mambo moyoni. Sasa tena sheria ije ikae pahala pake. Hata kama unafanya jambo zuri namna gani, madhali nia imekaa vibaya, basi hamna kitu. Na hiyo nia lazima iwafikiane na litendalo vile vile. Asiseme mtu kwamba nia yangu nzuri halafu akawa anafanya jambo ambalo si sheria, vile vile haikubaliki. Sheti iwe lilifanywalo vile vile ndiyo, halafu ndo nia itakubalika kwamba ni nzuri. Na lifanywalo liwe ndilo, isiwe mtu anazua akasema lakini madhumuni yetu hapa ni nzuri, tumekaa kitako hapa kusilimisha watu, tumekaa kitako hapa kutoa mawaidha, hapa pahala kusoma Qur'ani, hapa pahala tunafanya hivi. Lile jambo lenyewe kwenye sheria limo halimo, basi nia njema haikubaliki. Na kwa upande wa pili vile vile, hata kama lifanywalo ndilo, madhali nia ni mbaya, kaondoka patupu mtu. Na hata kama nia ni nzuri, lifanywalo kama ni silo, kaondoka patupu mtu. Sheti mambo haya yakae sambamba, nia njema na lifanywalo liwe ndilo vile vile. Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais, namaliza moja ya mwisho. Na kutokana na Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema suila Rasulullah, aliulizwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ani rajuli yuqatilu shaja'atan, kuhusu mtu anapigana lakini katika nia yake anataka ajulikane kwamba yeye ni shujaa sana. Wa yuqatilu hamiyatan, na mwingine anapigana kwa mori, ana ari sana, ana spirit. Hiyo ndiyo nia yake iliyo katika moyo, aonekane pale na watu kwamba yeye ana ari kubwa, harudi nyuma, ana msimamo. Wa yuqatilu riyaan, na mwingine anapigana kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Ayudhalika fi sabilillah, yupi katika hawa aliyokuwa yeye amethibiti katika njia ya Mwenyezi Mungu? Faqala Rasulullah, mtume akajibu sallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, mwenye kupigana kwa nia ili jina la Mwenyezi Mungu liwe juu, ukafiri uwe chini, huyu tu peke yake, fahuwa fi sabilillah. Sheti mambo yanakwenda hivyo, juhudi zako zote unazozifanya litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ukiweka vingine basi hatari. Huyu peke yake fahuwa fi sabilillah. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Na faida ya hadithi hii, anna al-a'mal, kwamba vitendo, innama yu'taddu biha 'inda Allahi, hakika vinahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu bihasbi niyati saliha, kwa kiasi cha nia njema ilivyo. Wa anna al-fadla alwarida fil mujahidina, na kwamba fadhila zilizokuja katika watu wanapiga jihadi, innama yukhassu biman qatala, hakika zimemhusu. Kama utakuta fadhila za kupigana dini ya Mwenyezi Mungu zimetajwa, innama yukhassu, zimehusishwa biman qatala li'ila'i kalimatillahi, kwa yule tu mwenye kupigania kwa ajili ya kuinua juu dini ya Mwenyezi Mungu, huyu peke yake ndo zimemhusu fadhila za jihadi, wengine zikuwahusu. Haya, inshallah tunaingia katika hadithi ya 11. Hadithi ya 11, wa an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, na kutokana na baba yake Abbasi, naye ni bwana Abdullah bin Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili na mwanawe. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fima yarwi an rabbihi, katika yale ambayo bwana mtume anayasimulia kutoka kwa Mola wake. Ikisema fima yarwi an rabbihi azza wa jalla, inakuwa hadha hadithun kursiyun, hayo ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Sasa na hadithi al-Qudsi, wa huwa ma akhbara Allah bihi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu amempa habari mtume wake bil ilham, kwa kumpa ilham moyoni, au ru'ya, au kwa kumuotesha usingizini. Na kama tulivyosema ndoto ya mitume ni wahi, ru'ya almanam, ndoto usingizini, au ghairi dhalik, au Mwenyezi Mungu mwenyewe humpa mtume wake ilham kwa njia nyingine atakazo mwenyewe, min kaifiyati alwahyi, katika mambo ya namna ya wahi. Huwa ni hadithi kursi, maneno matakatifu, ingawa si Qur'ani hiyo vile vile. Lakini Walaisa lahu hukmu alqur'ani, si kama hukumu yake ni hukumu ya Qur'ani, min haythu al-i'jazi wat-tawatir, katika hali ya muujiza na hali ya kukubalika kwamba isomwe kama na Qur'ani vile. Lakini wa hurmati himli, uharamu wa kuchukua maneno hayo matakatifu hadithi kursi ni kama ilivyo Qur'ani utukufu wake, asichukue mwenye janaba, ihifadhiwe vile vile kama Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu vile vile. Nayo basi anasema fima yarwi an rabbihi, katika yale ambayo mtume anasimulia kwa Mola wake tabaraka wa taala. Qala, amesema mtume, inna Allaha kataba alhasanati wassayiati, Mwenyezi Mungu ameandika mambo mema na maovu, akabainisha. Thumma bayyana dhalika, kisha akabainisha hayo, haya ni mema na haya ni maovu. Faman hamma bihasanatin, basi yule ambaye ameazimia moyoni mwake kutenda jambo jema, falam ya'malha, na ikawa kwa bahati hakuwahi kufanya jema lile, ama kafa au kaugua maradhi ambayo hakumwezesha tena kuinuka pale kufanya jambo lile, lakini azma ilikwisha pita kifuani. Safari ya hija kishaitunga barabara, azma ya khairi kaitunga barabara, lakini falam ya'malha, hakuwahi kufanya khairi ile. Mtume anasema kutokana na yale ambayo kapata kwa Mola wake, katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, humwandikia Mwenyezi Mungu mtukufu mtu huyo kwamba amefanya jema moja kamili. Rehema zake Mwenyezi Mungu hizo kwa waumini, namna alivyowatunukia hidayah hiyo. Hata azma, mtu akiazimia jambo mjema la kheri, basi Mwenyezi Mungu anamlipa jema lile hata kama hakulifanya. Na tumeona katika hadithi huku Mtume anarejea na masahaba vitani katika vita vya Tabuk, anawaambia inna nasa fil madinati, kuna watu Madina huko hawakuja vitani, hawakupambana na dhiki yote ya jua kali, njaa kubwa na kiu, hawakupambana navyo, wamekaa Madina bukheri. Lakini nakwambieni sisi tuliopo hapa, ma salakna sha'ban wala wadiyan, hatupandi sisi kilima wala bonde kuteremka, isipokuwa na wao wanashirikiana na sisi kwenye malipo. Ni kwamba azma zao zimepita, kwamba laiti kama si dharura wangelikuwa kwenye grupu hili tunao pamoja, lakini wamedharurika. Habasahumul marad au habasahumul udhru, udhuru umewazuilia. Wengine vipofu, wengine wazima sana, wengine wana maradhi ambayo hawawezi kuja huku, na wengine maskini za Mungu hohe hahe, hawanaye mnyama wa kupanda kujia huku na kuja kwa miguu hawawezi vile vile. Lakini kama si hivyo tungekuwa nao hapa. Sasa Mtume anasema wanalipwa thawabu pamoja na sisi sawa sawa. Hizi ni rehema zake Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa waumini. Wa in hamma biha, na iwapo ameazimia huyo mja hilo jema kulifanya, safari hii faamilaha, basi akawahi kulitenda jema lile, kaazimia na katenda. Sasa katabaha Allahu, humwandikia, huandika Mwenyezi Mungu ashra hasanatin, kama yeye kafanya mema 10, na hichi kiwango cha 10 kulipwa 1 kwa 10 ni kiwango cha chini sana. Ule utekelezaji wenyewe kafanya ndio hivyo hivyo tu, lakini Mwenyezi Mungu analipa mpaka zaidi ya 700, ila 700 dhifin, mpaka kufikia 700 iliyoongezeka zaidi, mpaka isiyokuwa na idadi, ila adhaafin kathira, mpaka kwenye nyongeza nyingi sana hazisabiki. Moja tukafanya mtu, yategemea namna alivyolifanya na ile nia yake, hamna ria, hamna maonyesho, hamna chochote isipokuwa usafi wa moyo, anataka radha Mola wake tu, basi analipwa mpaka kufikia idadi ambazo hazisabiki. Hayo ni kwa upande wa jema mtu, ama kaazimia akufanya au kaazimia na akafanya. Wa in hamma bisayyi'a, na kama aliazimia jambo baya, lakini kuazimia kwenyewe hakuazimia kwa kupanga mipango na akatayarisha kama yule tulomzungumza kwenye hadithi iliyopita Kwamba idha iltaqa almuslimaini bisayfaihima, wakikutana Waislamu wawili na silaha zao, wale wamepanga mipango, mtu kufika mpaka kuchukua chombo cha kuua, hiyo azma nyingine kabisa hiyo. Akiua au akiuawa, falqatilu walmaktulu fi nari, azma ile nyingine ile. Hii azma ya hapa yamepita mambo kifuani, kisha kusudia mtu kwenda mipangoni, mipango michafu ya zinaa labda, kisha akacancel katikati, hakupanga chochote. Ya nini, balaa gani? Akavunjilia mbali. Tofauti na mipango mtu aliyoipanga hasa kamili, sababu zote za machafu kishayafanya. Ama kwa azma kama hizi mtu hafutiwi kabisa. Azma ya hapa inayofutiwa ni ile ambayo imepita tu ghafla kifuani. Basi anasema wa in hamma bisayiatin, na atakapoazimia mtu uovu, falam ya'malha, na ikawa hakuwahi kuutenda uovu ule, katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu badili yake humwandikia thawabu moja kamili kwa kule kukwepa uovu asiuendee, japo alitia azma mbele, lakini kama atauacha uovu sasa, basi Mwenyezi Mungu humlipa thawabu. Wa in hamma biha, na akitia azma ya huo uovu, faamilaha, na akautenda, katabaha Allahu sayiatan wahida, humwandikia Mwenyezi Mungu dhambi ya uovu mmoja. Hakuna kuendelea maovu mpaka kufikia 10 kwa moja au 700 au kwenda kwenye adhafu kathira, moja kwa moja tu. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amalu sayiati illa bima kanu ya'malun. Waliofanya maovu hawalipwi isipokuwa kwa kima kile kile cha uovu waliofanya. Kila uovu na kima chake. Kima cha uovu wa kuua, kima chake fakaannama qatala an-nasa jamia. Akiua nafsi moja mtu, kima chake ni kama kaua watu dunia nzima, ndio kima chake kilipo. Na kima cha madhambi ya zinaa, kazini mtu kawahi kuoa au kuolewa, kima chake ni sawa sawa na kuuawa yeye mwenyewe, apwe mawe mpaka afe, ndio kima cha uovu wenyewe. Ukisikia uovu mmoja ni kwamba kila uovu una kima chake, daraja. Na shirki, kima cha shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kima cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe kosa ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, atasamehe makosa mengine kwa mtakaye. Kila uovu una kima chake cha kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Ama shirki Mwenyezi Mungu hakuiwekea msamaha. Tayib, wa in hamma biha, na kama ataazimia mtu uovu, faamilaha, na akaufanya, katabaha Allahu sayiatan wahida, humwandikia Mwenyezi Mungu uovu mmoja. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Na faida ya hadithi ni kwamba anna man hamma bihasanatin, ya kwamba mtu ambaye ameazimia wema, kutibat lahu hasana, huandikwa kwa ajili yake jema, wa in lam ya'milha, ijapokuwa hakulifanya jambo lile. Lianna alham, kwa sababu azma bil hasana, ya kutenda wema, sababun ila amaliha, inakuwa ni sababu ya kuifanya khairi ile. Wa sababu alkhair khairun, na sababu ya khairi Mwenyezi Mungu anahesabu kuwa ni khairi vile vile. Kaazimia tu kufanya wema, imekuwa hiyo kushaweka sababu ya kufanya khairi, na sababu ya kufanyia khairi ni khairi nayo vile vile. Ile sababu tu ya kufanyia khairi ni khairi vile vile. Halafu hadithi inafidisha inna man hamma bisayiatin, hakika aloazimia uovu, thumma rajaa anha, kisha akarejea kwenye uovu ule, lillahi taala, kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu mtukufu, la li shay'in akhar, si kwa sababu ya kitu kingine. Amerejea nyuma si kwa sababu ya ukimwi, amerejea nyuma kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Ama kama karejea, siku hizi hatari, mara zingine kama hivi ndivyo ilivyo, sasa ninawacha hapa, bado hakuacha. Ina maana kama si hatari hii, yeye bado angelikuwa anacheza kwa mchezo ule bado, lakini kuna jambo limemtisha, hilo ndio liliogopa. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum aina ma kana, wanaogopa watu binadamu, hawamogopi Mwenyezi Mungu, Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao kila wakati popote anapokuwa. Anaogopa mtu kitu kingine cha maradhi, Mwenyezi Mungu hamuogopi. Hapo inakuwa masala mengine kabisa. Wa inna man hama bisayi'atin thumma raja'a anha lillahi ta'ala la li shay'in akhar kutibat lahu hasana, huandikiwa yeye kwamba katenda jambo jema. Lianna ruju'ahu, kwa sababu kule kurejea kwake, anil azmi alaiha, kutokana ile azma juu ya uovu, khairun, pia ni jambo jema vile vile hilo. Fa juzia fi muqabalatihi hasana, ndio ikajuzishwa katika mkabala wake kwamba ni jambo jema alipowema. Wa in qila, na pindi kama patasemwa mtu aulize, lima lam tuktab sayi'atun bilhammi alaiha, kwa nini pasiandikwe uovu kwa mtu ambaye kati ya azma ya uovu? Faljawab, jawabu yake ni kwamba innal hamma birrujui, pindi pakiulizwa lima lam tuktab sayi'atan, kwa nini pasiandikwe dhambi bilhammi alaiha, kwa mtu ambaye kakusudia uovu? Faljawab, jawabu innal hamma birrujuu, hakika maazimio ya kurejea, mutaakhirun, yani kuakhirisha jambo ovu, fayakunu nasikhan, inakuwa ni kufuta jambo lile dhambi yake. Nasikhan lilhammi, inakuwa ni kifutio cha maazimio mabaya almutaqaddim, ambayo yametangulia awali. Mithlu qawlihi ta'ala, ni mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mema siku zote yamekuwa ni kifutio cha kuondosha maovu, yanaondoka kwa sababu mtu amejizuilia, hakutenda uovu ule. Hadithi ya 12 katika mlango wa ikhlas wa ihdari nniya, wa an abi Abdirrahman Abdullah ibn Umar, na kutokana na baba yake Abdurrahman, yeye ni Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, qala, anasema amesema, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, akisema Mtume, intalaqa thalathatu nafarin, waliondoka watu watatu, mimman kana qablakum, katika wale ambao walikuwa kuishi kabla yenu Waislamu, waliondoka kwenye safari yao, hatta awahumul mabitu, mpaka wakachoka taabani, wakaelekea pahala kulala kupumzika, ila ghari, ni kwenye pango. Fadakhaluhu, wakaliingia pango hilo watu watatu. Lakini walipoingia kwenye pango, fanhadarat sakharatun min aljabal, likaporomoka jiwe kubwa katika jabali, fa saddat alaihim algharu, basi kwa hivyo jiwe lile likazuia juu yao pango lile, likawazingia mlango ule walioingilia, ikabidi hawawezi kutoka tena, hakuna hata hewa inayopita ndani, kiza. Waliingia kwenye pango, na pango desturi yake kuna mlango mmoja mdogo tu kiasi cha kupita mwanadamu tu. Walipoingia mara kuna jiwe limekaa vibaya, likaanguka likaziba mlango, ikawa sasa hakuna mwangaza, hakuna hewa. Kilichobaki hapo sasa wanangojea mauti, saa ifike wafilie mbali. Fasadat alaihim alghar faqalu, hapa ikawajia fikra kwamba haina haja ya kuogopa wala haina haja ya kukabana roho kutafuta pa kutokea, tutaumizana bure ndani, kiza hatuonani. Sasa hivi iliyobaki, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, hakika nyinyi hakiwezi kukuokoeni na jiwe hili lililoziba mlango huu, illa an tad'u Allah, isipokuwa muombe Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, bisalihi a'malikum, kwa vitendo vyenu vyema mlivyowahi kuvitenda. Maana Mwenyezi Mungu si kama anaombwa tu, anaombwa kwa kutanguliziwa vitendo vyema, kama mwenyewe anavyothibitisha hayo kwa kusema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi ni karibu nao sana. Ujibu da'wata dai, naitikia dua ya muhitaji, idha daani, pale pale anaponiita mimi namuitikia labbaika abdi, sal, uliza, omba. Lakini kuna sharti ya kupewa, Ujibu da'wata da'i idha da'ani, sharti iliyopo falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniitikie na mimi amri zangu na waniamini peke yangu, la'allahum yarshudun, ili wapate kupewa uongofu wa maombi yao. Akasema tena kwa aya nyingine, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Mwenyezi Mungu yanapanda maneno mema anayoombwa na waja wake, yanapanda juu, ya Rabbi ya Rabbi, yanapanda maneno, lakini kuna sharti ya kukubaliwa sasa. Wal amalu salih yarfa'uhu, kitendo chema ndicho kitakachopandisha yale maombi Mwenyezi Mungu akakubali. Si kama ataomba na yoyote akakubali tu. Na hayo hata binadamu, si kama utamsimamisha yoyote njiani, bwana, simama kidogo ya shilingi 1000 na msiba, hawezekani kabisa. Hata kama una kesi ya kuuawa koti, unamwambia mtu kwamba nimepewa nafasi ndogo tu ya kuomba msaada tu, hutomwendea mtu yoyote, utamwendea yule mwenye mkabala na wewe, mwandani wako, rafiki yako, mnaojuana hali, ushamfanyia mema chungu nzima, mna ihsani kubwa, hapo ndo mtu atakupa kama anakujua. Na Mwenyezi Mungu ndo hivyo hivyo, sheti kuwe na amali njema, akiombwa anatoa. Wakasemezana hawa, innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, kwa hakika hakiwezi kukunusuruni au kukuokoeni katika jiwe hili, illa an tad'u Allah ta'ala bisalihi a'malikum, isipokuwa mumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu kwa vitendo vyenu vyema mliovifanya. Kumbukeni kila mmoja kafanya nini katika uhai wake, tumuombe Mwenyezi Mungu hapa kwa mambo yetu mema. Kama hatuna jema tulifanya, basi tushuhudie kabisa tunakufa sasa hivi. Ndio maana Mtume akasema ta'arraf ila Allah fi rakhai, mtambue Mwenyezi Mungu katika wakati wa furaha, yaarifka fi shida, atakutambua na wewe katika shida. Mtajua vizuri pale ulipokuwa umekaa raha mustarehe, mambo yanakwenda vizuri, ulikuwa unaishi vipi? Umetoa sadaka, umesaidia wanyonge, umefanya mambo ya kheri, umejenga misikiti, umefanya mambo ya kheri. Wakati ule maisha yanakwenda vizuri, pale mtambue Mwenyezi Mungu pale, sio baada ya kupata ukawa hakuna mtu fasiki isipokuwa wewe, halafu utakuja taka msaada kwa Mwenyezi Mungu kwenye dhiki, Mwenyezi Mungu akutupilie mbali, akuachilie mbali, kama kwamba hakujui kama mja wake. Sheti mtambue Mwenyezi Mungu kwenye raha, ndipo atakapokutambua kwenye shida vile vile. Naam. Qala rajul, akasema bana, tumekufahamu maneno yako, akakubali. Qala rajulun, akaanza kusema mmoja wao, minhum, katika wao watu watatu, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, mimi katika wema niliofanya nakumbuka, kana li abawani, nilikuwa mimi na wazee wangu wawili, shaikhani, waliokuwa watu wazima, kabirani, wakongwe sana. Wa kuntu, na mimi nilikuwa adha yangu niliojiwekea kwa wazee wangu wawili hawa, la aghbuku qablahuma, sikamui maziwa yangu mimi kwenye wanyama wangu nikatanguliza kumpa mtu yoyote kabla yao, ahlan wala malan, sitangulizi kumpa mke wala kuchukua mali kwa kuuza. Sianzi kwanza biashara zangu za maziwa mpaka kwanza ni wakabili wazee wawili, niwape maziwa yao wanywe pale, mpaka nihakikishe mshukuru Mungu pale, ndo nitaanza kumtafuta mke wangu yuko wapi, na nianze biashara zangu pale. Sitangulizi mimi ahlan wala malan. Sasa ada yangu ikawa ni hiyo. Fanaa bi talabu shajari yawman, ikanipitikia siku moja mimi kwenda mwituni kutafuta majani kwa ajili ya hawa wanyama wangu, mbuzi wangu walikuwa chakula hawana, nikenda huko kusaka majani. Falam urih, sikurejea nyumbani, alaihima, kwa wazee wangu wawili kwa maziwa, hatta nama, mpaka maskini usingizi kwa wachukua, wakala taabani vizee vyangu vile viwili. Nilipokuja pale wanakoroma hawajitambui, na siku ile maziwa hakupata na nimeshawazoesha. Fahalabtu lahuma, na mimi nikawa mwendo wangu ni ule ule, upesi upesi, nikaenda nikawakamia maziwa. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikawakamia maziwa yao, lakini fawajadtuhuma naimaini, bado mpaka maziwa nayakama nikawakuta bado wamelala usingizi mzito. Fakarihtu, mimi nikachukia, an uqidhahuma, kuwaamsha wazee wangu wawili, Wa an aghbuka qablahuma, na kwamba maziwa yao yale nitangulize kumpa mtu mwingine, ahlan, kama ni jamaa au mke au malan au kwa piga bei, nikaona haiwezekani kabisa. Kwa hivyo kama kuna wema niloufanya katika maisha yangu mkubwa ambao siwezi kusahau, falabithtu, nikabaki mimi usiku ule, pamoja na kuchoka kwangu nilikochoka, nimerejea taabani usiku, nimetafuta majani ya porini huku hata nikabaki pale, nikasema na mimi silali leo. Walqadahu ala yadi, ile gilasi au jagi la maziwa liko mkononi mwangu. Antadhiru, nimekaa nasubiri istiqadhahuma, kuamka kwao wazee wangu wawili. Hatta barika alfajru, mpaka ikapasuka alfajiri. Wasibiyatu yatadhaghauna, na watoto wakaanza kupiga makelele. Inda qadamaya, mbele ya miguu yangu miwili pale. Kwa makelele ya watoto wale, fastaiqadha, wakaamka wazee wangu, na walipozindukana tu wamenikuta chombo ninacho mkononi pale pale, nawaambia mama, baba, maziwa haya tayari. Fashariba ghabuqahuma, wakanywa maziwa yao, wakamshukuru Mungu kama kawaida yao. Sasa kama kuna wema mmefanya mimi, Allahumma, leo ninasema kwenye dhiki, Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, kama mimi niliyafanya yale, si kama ninajionyesha kwa wazee, si kama ninajipendekeza kwao, si kama kuna ndugu zangu wanataka kuchukua nafasi ya mapenzi, mimi nipendwe zaidi. Ikiwa mimi niliyafanya yale kwenye nia yangu, ibtighaa wajhika, nataraji kupata radhi zako Mwenyezi Mungu, basi nakuomba kwa leo, fafarij anna ma nahnu fihi, tufungulie na sisi leo dhiki hii tulionayo, min hadhihi sakhra, katika jabali hili, katika jiwe hili lilokuzibia mlango hapa. Anamaliza tu kusema maneno yale, fanfarajat shay'an, fanfarajat shay'an, jiwe likafumbuka kidogo, likasota kidogo kiasi cha kutoa mwanya, uwazi nje unaonekana, lakini la yastati'una alkhuruja minhu, hawawezi kutoka, hapapiti binadamu, hata mkono haupiti, wachilia mbali kichwa, mkono haupiti, mwanya mwembamba kabisa hivi. Wale wengine wanasema subhanallah, mwenzetu kaa kita kwa upande, umejieleza, Mungu amesikia dua na huo ni wema.